Habari gani mfuatiliaji na mtazamaji wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kuzungumza mawili matatu ambayo leo bwana Tanasha Donna Oketch ameonekana kutujuza kwa kutumia interview ambayo aliifanya jana huko nchini kwao Kenya. By the way ni kwamba alifunguka vitu vingi sana ambavyo tumeona tukusanue na tumekwisha kukusanua baadhi, kama vile kutongozwa na mastaa, Diamond kuwa mfupi sijui nini na vitu vingine kadha wa kadha.
Yeah.
Nadhani kwa wale wanafamilia wa Together Online watakuwa wameshavipata kwa ukubwa zaidi, au sio?
Shazipata. Sana.
Sasa ni kwamba Tanasha Donna Oketch bwana ameendelea kufunguka vitu vingine vingi tu ambavyo watu wengi tulikuwa tunapenda kuvijua, lakini ndo hivyo tulikuwa hatuvifahamu. Tunakumbuka kipindi kile ambapo Tanasha Donna Oketch anaondoka kutoka hapa nchini Tanzania au ameachana na Diamond.
Yeah.
Design kama alikuwa ana msongo wa mawazo. Alikuwa na msongo wa mawazo sana sana.
Sana sana.
Zikatokea bwana uvumi kwamba Tanasha Donna Oketch bwana anashinda klabu, anakunywa pombe, anafanya nini, unajua zile. Watu wengi walianza kusema kwamba huyu mwanadada ni halali yake kufanya hivyo kwa sababu anaonekana na mawazo sana.
Yeah. Anakuwa na mawazo sana.
Unajua, na mtu kisha kuwa na mawazo wengi hapo anakimbilia kwamba pombe ndo tuliza mawazo.
Ndio kituliza mawazo.
Unajua hata mwanaume au mwanamke akisha korofishana na mumewe au mke wake nyumbani, unakuta anasema ngoja tu leo nitandike tu pombe, sitaki hata kumuona, ngoja tu ninywe pombe.
Kuta mtu anakunywa.
Kwa kuzani kwamba maybe akisha kunywa pombe atapoteza yale mawazo, lakini pombe zikishaisha tu mawazo bado yako pale pale.
Yeah. Hata Diamond akamwambia ningekuwa na uwezo nikunywa hata pombe nipunguze mawazo.
Unaona, kwa pombe bwana ndo aga kimbilio la wengi. So mwanadada Tanasha Donna Oketch baada ya yeye kutoka hapa hivi, watu wengi walisema kwamba anakesha kwenye clubs tofauti tofauti huko nchini kwao Kenya, akinywa pombe na nini, unajua zile. Na tunakumbuka hata kipindi kile ambapo aliweza kukamatwa pia, anaenda bwana kwenye moja kati ya party ambayo ilikuwa inafanyika ya tajiri fulani hivi ambayo ilikuwa anasherehekea birthday. Kwa hiyo ni vitu tofauti tofauti, lakini pia tulikuwa tunamuona anaenda Swahili Beach, ambapo ipo Kenya huko Mombasa, sijui anasema kule bwana, na penyewe tulikuwa tunamuona kila siku yupo na rafiki zake na nini. So alikuwa anafurahia maisha, lakini leo bwana amekuja kukataa kitu ambacho watu wengi walikuwa wanamzungumzia sana.
Anafurahia maisha.
Unajua Tanasha baada ya kuondoka alipata vitu vingi na alikuwa anatamani kuvifunguka au kufunguka kwavyo, lakini ndio hivyo alikuwa apate nafasi. So amepata nafasi, amepata presenter mzuri ambaye anaweza akamuuliza kinagobaga na nini, akawa anamkumbusha vitu vingi, unakuta anakumbuka na nini, vitu vingine anaviweka wazi.
Kila maswali inabidi aelezee.
So baada ya yale maneno kuvuma sana, kumbe Tanasha Donna Oketch alikuwa anayapata bwana kwamba Tanasha analala ba, Tanasha anashinda baa, Tanasha ana stress nyingi sana.
Anashinda klabu
Tanasha mtoto inakuwaje sasa anamwacha nyumbani kila siku, anaenda baa, anashinda baa, anafanya nini club huko na nini, so unajua zile. So watu wengi walikuwa design kama wanamtupia lawama Tanasha. So Tanasha leo bwana amekuja kufunguka na kusema kwamba kitu kimoja ambacho Watanzania hawajui, pamoja na mashabiki wote hawajui, na Wakenya pia hawajui, maanake watu wote, mashabiki wote, watu ambao wanamfuatilia na watu ambao wasiomfuatilia.
na watu wote ambacho hawajui kutoka kwake
Tanasha Donna Oketch anasema kwamba kitu kimoja ambacho hamkijui ni kwamba sijawahi kwenda klabu toka ni mzae mtoto huyu ambaye ni Nasibu Junior.
klabu. Nasibu Junior
Kwa maana yake ni kwamba toka ameachana na Diamond, toka ampate yule mtoto ambaye ni Nasibu Junior, hajawahi kabisa kwenda klabu.
kutoka na kwenda klabu.
Unaona, labda tu beach hizi kama ambavyo tulikuwa tunamuona anaenda Swahili Beach.
Yeah.
Tulikuwa tunamuona pia katika birthday za watu tofauti tofauti nini, starehe za hapa na pale, lakini anasema kwamba yeye alikuwa bado hata siku moja kwenda klabu.
Ndio kwenda klabu. Unajua klabu bana ni kuna mshamsha nyingi sana.
Kweli.
Ya, afu na yeye kwa yule mtoto bado mdogo sana, muachi nyumbani hata kama anamwacha na mdada wa kazi, lakini bado ni mdogo sana, anahitaji kuwa na mama. Hata kama unamwachia chuchu au ananyonya yeye mwenyewe, bado tu anahitaji alale na mamake, zile za bandia zile za kunyonya anakuwa na maziwa yale.
Zile chuchu za bandia zile. Zile za kwenye kopo. Nilikuwa nadhania unamwachia chuchu kwamba anakata chuchu anamwachia.
Hapana, chuchu zile, chuchu zile za wazungu. Kwa maana yake alikuwa bado mdogo sana kwa kufanya vile, lakini nani yule presenter amemuuliza, kwa hiyo wewe unamaanisha kwamba hata na mimi au ni kwa sababu ya corona ndo maana wendi, umeona?
Okay.
Akasema hapana, sio corona tena, mimi nimeacha kabisa mambo ya club sasa hivi, yani kwa sasa nimeacha. Akauliza ameacha.
Ameacha kabisa. Okay.
Akauliza kwamba na nije nikikupa mwaliko unaweza ukaja? Akasema labda kwa heshima yako naweza nikaja, kwa sababu wewe ni mtu mkubwa nini, mwandishi, naweza nikaja kwa heshima yako, lakini kusema mimi mwenyewe nikapanga nipange safari kwamba leo nitaka niende club, Siwezi kwa sasa hivi, siwezi, yani anadai.
Na Tanasha Donna Oketch kitu ambacho nimekuja kukigundua ni kwamba anataka kuwa busy sana na kazi zake Na vile vile anataka kuwa busy sana kulea mtoto wake, licha ya kulea mtoto wake, lakini vile vile anataka kabisa kuacha mambo ya club na nini.
Sana.
Unajua tena sivyo, anasema kwamba anataka ashike imani.
Ya kweli. Kwa sivyo
Na unajua pia unapoenda club manake ni kwamba kuna vitu vingi unaweza ukapata vishawishi kule, unajua zile ukashangaa tayari umeingia katika skendo mbaya.
unakuwa unaenda against kwanza na sana sana. Unajua sometimes unaweza kwenda, "Ah, ngoja leo nikatuze mawazo club, nikawa natumia moja mbili ya baridi," unaona. Baadaye umekaa pale unapigwa mziki, alafu nawe zimeshaanza kukupanda vibe ile hapo, wimbo unaupenda, vibe ile hapo, unaamka unaanza kucheza, unaona.
Unashangaa unavua hata.
Sasa yule ameshakuwa star, umeshachafua, inaanza kusambaa mtandaoni.
Ukicheza tu tayari video hey.
Tazama huyo alivyokuwa anavyofanya mambo ya ajabu ajabu. Yule sio ameshajiheshimu, ameshakuwa star. Hata mimi namsupport kusema kwamba mimi kuanzia sasa siwezi kwenda club. Ni kweli umeshakuwa na jina.
Umeshatengeneza jina.
Una jina kubwa sasa hivi.
Sasa hivi una jina kubwa.
Yeah, watu wanakutazama kama role model.
Lakini anasema kwamba ni baada ya kumpata Nasibu, kwa maana yake kabla hajampata Nasibu Junior alikuwa anaenda klabu na mpenzi wake.
Alikuwa unajua ya, walikuwa wanaenda wanakula kweli unajua ma pubs sio kama hizi za kwetu kwetu hizi za kibongo bongo, zile makubwa kabisa yani wanakula bata kitu kama yeah, kuna kila kitu mle.
Labda klabu za mbele huko unajua. Pub yale makubwa nini, Casino.
Kwa hiyo bana ndio hivyo, of course ukishaitwa mama utakuwa heshimu, alafu hiyo ni star. Unajua hata ndio maana hata mastar wanawaambia hata magari yao mara nyingi sana wanakuwa yako tinted kwa sababu ila asionekane. Ah, yule pale gari inaonekana. Nani huyo? Alikiba huyo. Ah, nani huyo? Harmonize bana. Ah, kumbe ni yeye, watu wanakuzoea. Gari itakuwa unapoingia hata unasema basi unaenda Kariakoo kuchukua nguo au unaenda wapi, popote unapoenda unakuwa umejificha.
Uko makini sana.
Uko makini sana yani, usifanye kitu ovyo ovyo, wewe ni star, watu wanakufuatilia, watu wanakutumia kama role model. Umeona sasa, naye akionekana club Tanasha amekaa hapo hivyo, watu wanaanza kumpiga, huyu Tanasha huyu, mbona anafanya nini huyu? Umeona, kumbe naye ni kama sisi. Sawa, ni kama sisi, lakini yule ana jina kubwa sana, ana followers wengi, ana mambo mengi, unaona ya vitu kama vile.
Na Tanasha Donna Oketch kitu ambacho pia nimekuja kukigundua ni kwamba sasa hivi anaonekana yuko mstaarabu.
Ameshakuwa mstaarabu sana.
Yani yale mambo unajua ukienda pia club na nini, sometimes pia ustaarabu wangu unatoka, unajua zile.
Unatoka.
Na Tanasha Donna Oketch sasa hivi anaonekana tu ana hangover na marafiki zake, labda kwenda nao beach, kwenda wapi, Jamal nini, anafikiria sana watoto wale watakula nini, unajua sasa hivi ana ile nini community, Tanasha Donna Community Service.
Ya wale wakina Jamali sasa hivi unaona anakwambia anafurahi sana kuona. Ya, ya kweli. Na
Unaangalia kwa anafikiria kwamba nitawasaidiaje, nitafanya nini.
kuwasaidia wale watu. Yaani nasema alichokifanya vyote anavyofanya Tanasha viko positive sana. Kwa sababu nimeona hata jana kapost kitu anasema kati ya kesho kesho kutwa anaenda kutoa msaada tena. Umeona ya kwa maana yake ni kitu ambacho anachokifanya kiko yani kinaendelea. Umeona kinatoka moyoni.
Alafu kinatoka moyoni. Achana hivi vitu vya kuigaiga hivyo. Unajua unaweza ukafanya kitu kwa sifa, baadaye ukaja ukajutia.
Yeah.
Lakini Tanasha Donna Oketch anadai kwamba kwanza kile kitu ambacho anakifanya ni nani profitable, maana yake ni kwamba hakina faida yoyote.
Kwake, sio kwamba labda anategemea hela yoyote kwamba ifanye.
Hakina faida yoyote kwake. Yani sio kwamba baadaye atakuja anza kupiga mpunga, baadaye ataanza kuwa tajiri kupitia hiyo, no.
Yeah.
Ni kitu ambacho anajitolea, maana yake anatoa pesa zake.
Kweli.
Kidogo ambacho anakipata anajaribu kugawana na jamii yake ambayo inamzunguka. Wala Tanasha sasa hivi ni star.
Yeah. Star.
Kwa Kenya pale mimi sioni yani.
Na ile nani ile sawa challenge, ile sawa challenge nimeona kama vile kahaidi vitu, katoa ametoa simu Infinix ile, afu ametoa na hela kama kiasi cha 50,000 ya Kikenya.
Kwa watoto wa kike. Kwa watoto
Kwa hiyo sisi kibongo bongo itakuwa ni shilingi ngapi? Umeona manake ni hela kashaahidi, nahisi amesema muda wote anatangaza mshindi wa ile sawa challenge ina imefikia mwisho, ameshasema.
50,000 kama vile 500,000 hivi, kitu kama hicho.
Itakuwa kama 500,000 ya unaweza kama vile katangaza zile kwa wale washindi wale. Umeona? Kwa sababu unaona ka focus kwenye kazi zake tu, hataki mambo mengine ya ovyo ovyo nini amharibie status yake, unajua.
Kwa Kweli kabisa.
Yeah.
E bwana, weka comment yako hapo hivi chini na sisi tutapita nayo, na kwa wewe mgeni ambaye hujasubscribe katika channel yetu pendwa Together, basi ukifanya kusubscribe utakuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia update tofauti tofauti ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Bwana, chao, tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hala.